Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Mei 16 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimteua Dr. Godwin Oloyce Mollel ambaye ni mbunge wa Siha kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Uteuzi wa Mollel umeanza Mei hiyo hiyo 16 mwaka 2020 ambapo Dr. Mollel amechukua nafasi ya Dr. Faustine Ndungulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Sasa mara baada ya Rais Magufuli kufanya uteuzi huo, leo sasa Dr. Faustine Ndungulile kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika maneno yafuatayo: nimepokea uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa. Ninamshukuru sana JPM kwa kunipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake. Nawashukuru sana Ummy Mwalimu na watendaji wake wote kwa ushirikiano walionipatia. Mafanikio ya sekta ni makubwa sana. Namtakia kila la heri naibu waziri ajaye Dr. Mollel. Ni maneno hayo ya Faustine Ndungulile kupitia ukurasa wake wa Twitter, ikiwa tu ni siku moja baada ya Rais John Magufuli kumteua Dr. Mollel kushika nafasi yake. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa stori zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.